Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Nimekuja hapa kujaribu kuzungumza mambo takriban mawili tu, kwa sababu nimemsikiliza ndugu yangu Zitto Kabwe akizungumza ndani ya bunge akitoa mchango wake, lakini pia nikamsikiliza Benson Kigaila ambaye ni mkurugenzi wa kitengo cha ulinzi pale Chadema wakizungumzia ripoti za CAG. Ripoti ya CAG ni ripoti ambayo ipo na imekuwepo tangu enzi ya Mwalimu Nyerere, lakini nachoweza kusema tu ni kwamba, na mimi naomba niulize maswali kama ambayo Zitto Kabwe ameuliza. Moja, katika ripoti ya CAG Zitto anatoka jimbo la Kigoma mjini, lakini halmashauri ya Kigoma mjini ni mwaka wa tatu inapata hati chafu. Huyo ni kiongozi wa chama, mwaka wa tatu jimbo lake halmashauri yake inapata hati chafu, na hiyo halmashauri inaongozwa na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Zitto pia unijibu kwa hilo, kwa sababu lazima tuwe tunakwenda, unapouliza na wewe lazima uulizwe. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ninapaswa kufahamu. Zitto atoe ufafanuzi kwa nini jimbo lake linaendelea mwaka wa tatu kwa mujibu wa ripoti ya CAG likiwa linajiendesha hovyo hovyo, likiwa linajiendesha kwa hasara, likiwa linajiendesha kwa ufisadi. Lakini kitu kingine naomba Zitto Kabwe ajaribu kunifafanulia mambo kadhaa. Zitto Kabwe amekuwa anashambulia sana serikali kwamba si shirika la ndege linajiendesha hivi na swala la shirika la ndege la Tanzania, Zitto Kabwe akiwa mwenyekiti wa PAC ana taarifa zote kwa nini shirika hilo lilikuwa linajiendesha kwa hasara. Na Zitto anataka kumvisha mzigo Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano ambapo yeye wala hahusiki. Matatizo yote ya shirika la ndege la Tanzania yalianza miaka 20 iliyopita. Sasa Zitto awaambie watu ukweli, wakina Mataka wako wapi? Aliyelitia hasara shirika la ndege la Tanzania ni Mataka na watu wake. Ilikuwa ni kwenye serikali ya awamu ya 4. Mimi nadhani kuna wakati, na nafikiri pia najiandaa tu, nitakuja na ripoti ya namna shirika la ndege lilivyotafunwa na watu wapo waliotafuna shirika la ndege. Leo hii Mheshimiwa Rais Magufuli ana miaka 3, unamwangushia mzigo rais ambaye pamoja na kwamba amekuta shirika limechoka, amenunua ndege 6 na atanunua ndege zitafika mpaka 8. Hizo ndege Zitto Kabwe unapanda. Na mimi siku moja nimewahi kupanda mimi na wewe, tumekaa mbele business, daraja lile la business, nimekaa mimi na wewe, umeletewa karanga ukala, umeletewa vinywaji ukala, si ungekataa? Kama unaona hizi ndege hazifai, rais amefanya makosa, kwa nini unapanda hizi ndege? Watu, mambo mengine ni ya kijinga. Ulikuwa mwenyekiti wa PAC, ulikuwa unaongoza kuchukua rushwa. Zitto Kabwe, wewe ndio kinara wa kuchukua rushwa ukiwa mwenyekiti wa PAC. Ulizoea ukienda kwenye mashirika, unafika pale unapewa fedha, ukishapewa fedha unaficha ukweli. Madudu mangapi yamejitokeza kwenye serikali ya awamu ya 4? Tuambie, ni madudu mangapi? Fedha ngapi zimeliwa kwenye serikali ya awamu ya 4? Rais Magufuli msimhukumu kwa sababu yeye amekuta mambo yameshaharibika. Lakini mimi nawaambieni ukweli, kama mheshimiwa asingefanya haya anayoyafanya, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Kama asingechukua hatua anazozichukua, hali ilikuwa ni mbaya zaidi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba ametuletea mheshimiwa kiongozi ambaye hana acheki na mtu, hana huruma na mtu, mtu anayefanya ufisadi anatenda, na mfano upo. Zitto Kabwe, utakumbuka wakati wa swala la escrow, kuna nchi ilitetemeka, kuna watu waliiba fedha. Hao watu wote walioiba fedha mpaka sasa hivi wako ndani. Mpaka sasa hivi wako ndani. Rugemalira yuko ndani, Abina Sethi yuko ndani, Na Zitto, sisi tuna taarifa ambazo Abinda Thesi yule mkurugenzi wa IPTL alivyokuwa anakupa fedha. Ulikuwa unachukua fedha nyingi tu kutoka kwenye hilo kampuni na ambalo lilikuwa linaitia hasara taifa. Fedha nyingi ulikuwa unachukua. Hao watu wote wako ndani. Baadhi ya viongozi wa ATCL wameondolewa pale kwa sababu ya mambo waliokuwa wanafanya. Sasa hivi viongozi waliopo wanafanya kazi vizuri. Zitto Kabwe, una hasira, una chuki binafsi na viongozi wa ATCL. Una chuki binafsi. Sasa mimi lazima nikwambie ukweli, kwa sababu mnapenda kupotosha Watanzania. Aliyevuruga shirika la ndege la taifa ni nani? Watu wote waliokuwa kwenye utawala wa awamu ya 4 waliokuwa wanahusika na shirika la ndege, wizara ile. Zitto, unajua si ulikuwa mwenyekiti wa PAC, waambie Watanzania ukweli. Ripoti ya CAG, madudu yote yanayoonekana kwenye ripoti ya CAG yametokana na utawala wa awamu ya 4. Ni utawala wa awamu ya 4. Ufisadi ulikuwa umekithiri, rushwa ilikuwa imekithiri, kazini kule mambo yalikuwa ni ajabu ajabu tu, hakuna mtu anayejali kazi wala kitu chochote. Sasa lazima tuwe wa kweli. Sasa mimi najua Zitto Kabwe, mkakati wako ulionao kwa ajili ya kuichafua serikali ya awamu ya 5, huo mkakati tunaujua. Ni heri hata uache tu, kwa sababu mbali na kuichafua serikali una plani kuanzisha vurugu katika taifa hili, na wanaokusponsor tunawajua. Kwa hiyo mimi nawashauri wa Tanzania, rais huyu anapaswa kuungwa mkono 100%. Hatukuwahi kuwa na rais kama huyu. Maendeleo aliyoyafanya wakina Zitto wanaona aibu kuyasema. Hiyo miradi ambayo inaendelea site. Mimi ninachoshangaa, Zitto Kabwe analaumu kuhusu ndege, anapanda ndege hizo hizo. Zitto Kabwe anazungumzia serikali ya awamu ya 5, barabara njia 8 zinajengwa na anaona, maana na yeye anaishi Dar es Salaam. Kigoma hajawahi kuisha, anaishi Dar es Salaam pale Upanga, anaishi Tabata, ana nyumba kama 3, anaishi Kijitonyama. Sasa Rais Magufuli kuna vitu anavifanya na wananchi wanaona, na ndio maana hapo kwenda mikoani unaona kazi anayoifanya. Vituo vya hospitali amejenga vingi kabisa, zaidi karibu 367 huko amejenga. Amevunja rekodi ya awamu zote. Rais Magufuli anasomesha watoto bure wakiwemo katika jimbo la kwako wewe Zitto, Kigoma mjini. Wanafunzi wanasoma bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Watoto maskini walikuwa wasoma, leo wanasoma. Kwa hiyo lazima wakati mwingine muwe na huruma. Rais halali, anazunguka barabarani usiku kucha, anatembea mchana kutwa, hata kula hali, anasikiliza shida za watu, alafu unakuja na mbwembwe mbwembwe, kisa unatafuta madaraka. Madaraka hatuwezi kumpa mkimbizi aliyepewa uraia akaja akaongoza nchi yetu alipo. Sahau Zitto. Unajua Profesa Asad Ramadhani Dau na we mwenyewe Zitto Kabwe, zile eka na ardhi ya Mwandiga, eka moja iliuzwa milioni 60, eka moja Mwandiga ambayo iko chini katika, ambayo iko jimboni kwako wewe ukiwa mwenyekiti wa PAC, Profesa Asad akiwa mwenyekiti wa bodi NSSF, Ramadhani Dau akiwa mkurugenzi wa NSSF. Fedha ngapi mlipiga nyinyi? Bilioni zaidi ya 4. Zitto, unajua ukiwa mwenyekiti wa PAC. Sasa unapokuwa unataka kuhoji mambo na wewe jihoji kwanza. Leo hii ukienda Kigoma mjini ni ufisadi, ni wa kutisha kabisa. Tena ulitakiwa ukamatwe wewe. Ulitakiwa ukamatwe kwa sababu mwaka wa 3 halmashauri yako ina hati chafu, mwaka wa 3 mfululizo. Alafu unahoji nini? Niachane na Zitto Kabwe, niende kwa Benson Kigaila. Benson Kigaila amezungumzia na yeye shirika letu la ndege. Lakini Benson Kigaila anashindwa kujua kwamba hiyo ripoti ya CAG pia imemkamata kwa wizi. Gari moja kwa kutumia fedha ya ruzuku ya Chadema inanunuliwa kwa milioni 147 na inanunuliwa kwa jina la mtu binafsi badala ya bodi ya wadhamini, badala ya baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini la Chadema ndio lenye haki ya kuangalia rasilimali zote za chama, lakini mnaagiza gari kwa milioni 147 na gari lenyewe aliagiza Mbowe na gari lenyewe akanunua Mbowe na fedha zenyewe akajilipa Mbowe. Chadema sio chama cha maana katika dunia hii. Chadema inapata ruzuku kwa mwezi zaidi ya bilioni 3.
Bilioni 3 ni mwaka wa 20 wanapata hizo hela. Hawana ofisi, mazingira ofisi yao ni mbovu, ajira kwenye chama chao ni hovyo, alafu anakuja kuhoji tena.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Lyimo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.